Bwana, mambo vipi na karibu sana kupitia The Highlands Creation TV, au siwe ukiwa na mshikaji wako wa dhahabu wa burudani, au siwe Boy Times right here, ambaye anahakikisha kwamba haupitwi na yale mastori yote babu kubwa, mastori yote mazuri ambayo yanakuwa yanahusiana na masuala mazima ya entertainment. Mimi niko hapo kuhakikisha kwamba nakupa kile ambacho unakihitaji, au siwe. So cha kufanya kwa upande wako ni kimoja tu na rahisi sana. Kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe. Lakini pia hakikisha umegusa alama ya kengele ili upate notification, lakini cha muhimu zaidi hakikisha umelike video hii pale ambapo unaendelea kutizama ili twende sawa. Bwana, leo niko na moja exclusive content ambayo nilikuwa nasubiri sana kuwawekea kutokana na umuhimu wa hichi kitu ambacho kimetokea muda mchache uliopita, lakini of course mpaka sasa hivi kwa miaka kadhaa hii ambayo imepita, kuna vitu vya muhimu vingi sana ambavyo unahitaji kuvijua, na hii si kumhusu mtu mwingine bali ni mtu mzima King Kiba, Alikiba, King wa muziki wa Bongo Flava ambaye ametamba katika nyanda hizi bwana za Tanzania plus 255 kwa takriban miaka 20 sasa hivi kwenye game, na bado still anaendelea kufanya poa kinoma noma. So leo tuko na exclusive content kuhusu Alikiba, na hii ni kuhusiana na mwaka wake ambao ameshawahi kufanya vizuri sana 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 kwenye game yake ya muziki wa Bongo Flava, na hii ni kwa mujibu wa mashabiki wengi ambao ni mashabiki wake, lakini kadhalika pia wadau wa muziki wa Bongo Flava. So cha kufanya kabla tujaanza, usiwe wewe ambao hujasubscribe, chukua sekunde hizi chache, usiwe gusa maneno mekundu ile kusubscribe hapo chini, kisha baada ya hapo hakikisha ume like video hii pamoja na kuacha comment yako hapo chini kutokana na swali ambalo nitakuuliza ni mwishoni kabisa video hii pale ambapo tutakuwa tunaifunga. Lakini hapa ni kuhakikishia kwamba kuna details za kutosha kinoma noma kuhusiana na hiki ambacho naenda kukuletea leo kumhusu mfalme wa muziki wa Bongo Flava, mtu mzima Alikiba, au sio, CEO wa Kings Music Records, mmoja wa washikaji ambao wanaendelea kufanya poa kinoma noma licha ya kuwa na umri mkubwa sana kwenye game ya Bongo Flava. So leo ni kumhusu Alikiba na mwaka wake wa dhahabu, ama mwaka ambao Alikiba ameshawahi kufanya poa poa kinoma, ama alifika peak ya career yake, na huu si mwaka mwingine bali ni mwaka 2020, mwaka 2016. So issue sio hatutofocus sana na mwaka ulihusika kufanya nini, lakini tutafocus na project ambayo Alikiba ameshawahi kufanya, na hii nikumbushe tu ni katika mwendelezo wa ile road kuelekea ama barabara ambayo tunaipita sasa hivi kuelekea kuachia kwa kazi mpya ya Alikiba, na hii ikiwa imekaa ni takriban kama miezi 9 tangu aachie project yake. Nadhani wale ambao wanafuatilia stories za nyuma, kama kwa mfano wiki iliyopita nilikuwekea story kuhusiana na swala zima la Alikiba kuachia project, ambapo sasa hivi imeshapita takriban miezi 9 tangu Alikiba aachie project. So hii tunadhani inaweza ikawa kubwa. So kuelekea huko nataka nikurudishe nyuma kidogo tuone Alikiba akiwa amekaa muda mrefu ama akiwa anajipanga kwa ajili ya project. Project huwa inakuwa kubwa kiasi gani, na hii tutabase katika history ama tutabase katika historia ya hit smash single yake ya Aje, moja kati ya ngoma ambazo hauwezi ukaidefine au kudefine muziki wa Bongo Flava bila kuutaja wimbo huu kutokana na yale mafanikio ambayo wimbo huu umekuwa nayo, lakini ukiachilia mbali mafanikio, ukubwa wa huu wimbo katika game yetu ya muziki wa Bongo Flava. So na kutake back to back miaka kama 9 hivi iliyopita, mwaka 2016 ndipo ambapo iliachiwa track ama hit smash single ya kwake Alikiba inayokwenda kwa jina la Aje, au sio? Na nikujuze tu kwa wale ambao hawafahamu kwamba Alikiba kwa mwaka huu wa 2016 mwanzoni kabisa alikuwa amepata dili nono, dili ambalo hakuna msanii yoyote wa East Africa ameshawahi kulipata, na hii ni dili ya kusaini na kampuni ya usambazaji na ama ya kusimamia talents za music and stuff ambayo haitambuliki kwa jina lingine zaidi ya Sony Music, na hii ilikuwa ni subsection ya Afrika, au sio? So Alikiba alifanikiwa kusaini mkataba akiwa ni msanii wa kwanza wa East Africa, ingawa hii ni out of context kidogo. Kuna watu ambao wamewahi kuniambia kwamba hapo mwanzoni kabisa kabla hata Alikiba hajasainiwa na Sony Music, inasemekana Rose Muhando naye pia alishawahi kusainiwa na Sony Music. Bado sijafanya research nikaijua, so kama wewe unafahamu tafadhali dondosha kwenye comment hapo chini, lakini I promise you muda si mrefu nitakuletea uhalisia ama ukweli wa hili jambo. Je, Alikiba ni alikuwa wa kwanza kwa East Africa? Lakini record nyingi zinasema hivyo kwamba yeye ndo alikuwa wa kwanza East Africa, lakini wengi wanasema kwamba kuna msanii kabla yake ambaye ni Rose Muhando alishawahi kusainiwa na Sony Music. So sio big deal. Tukitaka kudivert turudi katika story yetu ambayo inamhusu Alikiba na mwaka wake wa gold au mwaka wake wa dhahabu mwaka 2006, mwaka 2016, na hapa tukizungumzia his smart single ya Aje. So Alikiba mwaka 2016 mwanzoni kabisa anafanikiwa kupata dili nono la kusainiwa chini ya record label ya muziki kubwa duniani ya Sony Music. Hapo unaweza ukadhani, unaweza kukumbuka kuna wasanii kama kina Davido, kuna kina Wizkid, wengi wameshasainiwa katika record label kubwa hii. So unaweza ukadhani, unaweza ukaona ukubwa wa Alikiba kwa wakati huu.
Ambavyo ulikuwa mpaka kufikia hatua ya kusainiwa na record label ya Sony Music. So Alikiba hakudumu sana katika mkataba wake kutokana na kwamba mwaka ilikuwa ni miaka 5 tu baadaye, ambapo mwaka 2021 bwana alijitoa katika chini ya uongozi wa record label hii ya Sony Music. Na nikukumbushe tu kwamba anavyotoka kwa Sony Music hakutoka Sony Music peke yake. Kumbuka ya kwamba kabla hata Alikiba hajasainiwa na Sony Music, Alikiba alikuwa akisimamiwa chini ya usimamizi wa record label ya Rockstar 4000, au siwe? So anapojitoa mwaka 2021 mpaka kuja kuanzisha kuirasimisha Kings Music Records, kwa sababu inavyosemekana Kings Music Records ilikuwepo lakini ilikuwa haijasajiliwa rasmi. Mwaka 2021 anavyojitoa, alijitoa katika record label zote mbili ambazo zilikuwa zinamsimamia za kimataifa kabisa, Sony Music pamoja na Rockstar 4000 ambayo na yenyewe pia inapatikana kule South Africa. So of course baada ya hapo bwana mambo yakawa mengi, lakini turudi sasa katika tu concentrate sasa na hit song ya Aje, hit song ambayo ilimpa Alikiba maisha, hit song ambayo ilimfanya Alikiba mpaka leo hii, au sio, to define kama mwaka 2016 ulikuwa ni mwaka wa dhahabu katika career ya muziki ya msanii Alikiba. So tukirudi bwana, nikukumbushe tu kwamba Aje ni Bongo Flava song typical kabisa, au sio, ambayo hii bwana ilifanyika chini ya producer Abidadi, mmoja kati ya waandazi wa muziki ama producer wa muziki ambaye ana historia nzuri sana ya kufanya kazi na Alikiba. Lakini ukiachana pia kwa kufanya kazi nzuri na Alikiba, wanayo chemistry nzuri sana. Unaweza ukarifaa ngoma zote ambazo Alikiba amefanya pamoja na Abidadi zinakuwa ngoma fulani hivi magical sana, au sio? Hawa jamaa wana chemistry nzuri, ingawa mchuzi uliingia mchanga, kitumbua kiliingia mchanga baada ya mambo fulani kutokwenda vizuri kwa upande wa Alikiba pamoja na Abidadi, wakawa wameacha kufanya kazi pamoja, lakini still hawa jamaa wana chemistry nzuri sana. Kwa story ambazo ninazo ni kwamba kabla hata Abidadi pamoja na Alikiba kuacha kufanya kazi kwa pamoja, tayari watu hawa bwana walikuwa wameshafika mbali kinoma noma, walikuwa wana magoma kibao ndani ya store. So yawezekana kama jamaa hawa bwana siku moja akaja kurudiana tena, huenda tukapata kitu kimoja hivi amazing sana. So tunaendelea kuchambua huu mwaka 2016 na hii smash track hit single ya Aje, tukiendelea kupeana mastori fulani hivi ambayo yanaendelea kukuburudisha, au sio? So I hope we are enjoying this one. So tuendelee. So hii bwana ilikuwa ni project ya kwanza, au sio, kuachiwa chini ya Alikiba tangu pale ambapo alikuwa amesainiwa na Sony Music, kwa maana ya kwamba alisainiwa na kipindi kichache tu baadaye akawa amefanikiwa kuachia hii single yake ya kwanza akiwa chini ya Sony Music, ikiwa tu ni wiki chache baada ya kuwa amesainiwa huko South Africa ambako alienda kwa ajili ya kusaini hii deal, au sio? Na ukumbuke kwamba Rockstar 4000 kwa kipande kikubwa inapatikana huko kusini mwa Afrika, au sio? Na ndio maana mara nyingi tunaona wasanii kutoka Zimbabwe, wasanii kutoka Angola na maeneo mengine kama hayo wanakuwa wanasainiwa na hii record label. So most of the time pia na wenyewe pia wanakuwa wanapatikana huko. So hiyo nadhani pia ilirahisisha hii deal ya Alikiba pamoja na Sony Music kufanikiwa. So hiyo ndio ambayo kama ambavyo nimekujuza ilikuwa ni project ambayo Alikiba aliachia kwanza kabisa akiwa chini ya Sony Music kama msanii mpya ndani ya Afrika, au sio? So nimetaja Sony Music pamoja na Rockstar 4000. Kuna wengi sana ambao wanakuwa wanachanganya hii, so tuwekane sawa kidogo. So kama ambavyo unajua, tukianza na Sony, au sio? Sony ambayo sasa imekuja kumsaini Alikiba ikiwa on top ya hizo record labels zingine ambazo ziko chini ambazo ziko zinamsimamia Alikiba hapo mwanzoni. So Sony Music hii ni worldwide exclusive partnership record label ambayo imemsaini Alikiba kumsimamia muziki wake kutoa sasa Afrika kupeleka nje ya Afrika. Lakini ukishuka chini upande wa Rockstar 4000 ambao hawa ndio waliompeleka Alikiba aende akasaini Sony Music, hawa wao walikuwa wanasimama kama global exclusive partnership ya management company. Kwa hiyo hapa tunapata kutambua kwamba Rockstar 4000 wao walikuwa wanasimama kama wasimamizi wa muziki wa Alikiba kama management company, au sio? Lakini Sony Music wao walikuwa wanasimama kama record label ya msanii huyu Alikiba. Lakini ukiachana na Sony Music pamoja na Rockstar 4000 ambao wao wanasimama kama management company, chini kabisa kuna Rockstar Publishing. Sasa wengi hapo huwa wanawenyewe pia hawaelewi kuhusiana na masuala mazima ya publishing partnership and stuff. So Rockstar Publishing hii ni section ambayo inapatikana ndani ya Rockstar 4000 ambayo hii inajihusisha na masuala mazima ya publishing, au sio, publishing partnership. Nadhani kwa wale ambao wanaelewa maana neno publishing ni wale wasambazaji wa kazi, au sio, watu ambao wanahakikisha kwamba mzigo unapatikana iTunes, unapatikana kwa Spotify, mawapi. Hawa ndio ambao wanakuwa wanahusika, lakini pia ku strike deals pamoja na masuala mazima ya marketing and stuff na vitu vingine kama hivyo. So hawa wanakuwa wanahusika hapo. So ni kama kampuni fulani hivi mbili au tuseme tatu ambazo zimegawanyika katika kufanya kazi tofauti tofauti ili kuhakikisha kwamba msanii anafika mbali zaidi. Lakini pia nikukumbushe Wengi huwa wanachanganya, huwa wanabishana kwamba Sony Music ndio ilikuwa inamsimamia Alikiba kipindi cha Aje, lakini wengine wanasema kwamba ni RCA Records ndio walikuwa wanamshirikisha, so walikuwa wanamsimamia. So ni kutoa tu wasiwasi kwamba RCA pamoja na Sony Music hichi tunaweza tukasema ni kitu kimoja au ni baba na mtoto wake, kutokana na kwamba Sony Music wao wakisha kusaini wanakabidhi kwa RCA, ambao RCA wao wanafanya kama subsidiary ya Sony Music katika kuhakikisha kwamba wana manage wasanii. So ukiona Sony Music ama ukiona RCA ujue tu ni kind of kama ni kampuni mbili ambazo zinashirikiana kufanya kitu kimoja, au sio? So isikutatize kitu kama hicho, au sio? Yeah, so that's what's up. Now baada ya hapo sasa bwana, turudi kwenye ngoma yetu, au sio? Bwana, hii ngoma iliachiwa lini? Hii ngoma iliachiwa mwanzoni kabisa mwa mwezi Mei wa 2016, ambapo hii sasa ilikuwa chini ya hizo ngozi mbili ambazo nimekutajia hapo, ni kama nilivyokutajia Sony Music pamoja na Records, na Rockstar 4000 ambao wenyewe pia RCA walikuwa wanahusika humo ndani. Hii ngoma ina urefu wa dakika 3 na sekunde 12, au sio? Na kama ambavyo nimekujuza hapo mwanzo, mwandishi ama mwandazi wa hii kazi ni Abidadi, lakini mwandishi wa hii ngoma yote ni Alikiba mwenyewe. Sijawahi kusikia story somewhere ikisema kwamba Alikiba alimshirikisha mtu mwingine katika uandishi wa hii ngoma. That's why hata kwenye zile publishing rights and stuff tunaona pale Alikiba ndio alihusika kama mwandishi peke yake, lakini kama nilivyokujuza hapo mwanzo, publishing ama wasambazaji wa hii ngoma walihusika Rockstar Publishing, ambao wao sasa wanahusika katika ile section ya usambazaji, marketing na vitu kama hivyo. So bwana, tangu kuachiwa kwa hii kazi bwana, mapokezi yake yalikuwa makubwa sana tangu mwanzoni mwa mwezi Mei, kutokana na mapokezi yake yalivyokuwa makubwa mtaani. Watu wengi walivibe nayo, na walivibe nayo kulingana na vitu vingi ambavyo na sababu nyingi sana ambazo zilikuwa zinatokea humu ndani. Kwanza kabisa bwana, ni uandishi pamoja na uimbaji wa Alikiba kwa kile alichokifanya humu ndani, uandishi wa mashairi, matamshi na vitu vingine kama hivyo kwenye swala zima la uimbaji, lakini pia mpangilio wa hii ngoma. Hii ngoma imepangiliwa vizuri sana. Ni moja kati ya, niliwahi kuzungumza na producer mmoja akaniambia moja kati ya ngoma ambazo sio kupangiliwa vizuri basi ni hii ngoma ya Aje, kutokana na kazi nzuri ambayo imefanywa na Abidadi ambaye ni producer, lakini pia Alikiba kadhalika kama mwandishi wa ngoma hii. So ukiachilia mbali yale yote ambayo yamefanyika, pia topic ambazo zimezungumzwa humu ndani, Alikiba kuchukua hii stunt ya kutaja mastaa kwenye ngoma yake ilikuwa ni kitu perfect sana, kutokana na kwamba hicho ni kipindi ambacho wasanii wa maigizo ama wasanii wote ambao wametajwa humu ndani walikuwa wana make trends, ama walikuwa ni watu ambao ni tajika kwa muda huu, au sio, wana trend na vitu vingine kama hivyo. Kwa lugha ya sasa tunaweza kusema hivyo, wana trend and stuff, au sio? So ilikuwa rahisi, au sio, kwake yeye kupenetrate na kukaa midomoni mwa watu ama ngoma hii kukaa midomoni mwa watu, kutokana na urahisi wa watu kuikalili ngoma na kwenda nayo mjini kulingana na vile ambavyo watu wao walikuwa wanaiona inafaa, au sio? So hii hapa ilikuwa ni perfect moment ya Alikiba kuachia kazi hii, na of course ikaenda kutokana na matamshi ambayo alikuwa ametumia muda, lakini pia urahisi wa watu kuyakalili haya maneno. So tunaweza kusema kwamba uachiwaji wa hii ngoma na kila kitu ambacho kimefanyika humu ndani kilikuwa perfect kabisa katika kuhakikisha ngoma hii inakuwa hit song, kitu ambacho kweli kilitimia ikawa hit song mpaka leo hii bwana, tunaizungumza kama hivi katika historia, kumaanisha kwamba hii ngoma ilikuwa haina mpinzani kwa muda huo. Ni moja ya ngoma ambazo mpaka leo hii ukiwauliza watu katika records za Bongofleva, basi ngoma ya Aje hauwezi ukaiacha. Yes bwana, tukiendelea na records ambazo zimefanywa na hii ngoma, ukiachana na uzuri wake na ku break through na vitu vingine vingi, Alikiba aliwahi kutoa exclusive ya kitu ambacho kilitokea katika kushoot video ya hii ngoma. Kama ambavyo unajua, Aje ukiachilia ukali wa wimbo na vitu vingine, mashairi na vitu vingine kama hivyo, Aje ni moja ya ngoma ambayo ina video kali na video nzuri sana, kio kile ni kisafi kinoma mpaka ukitizama leo hii ni production ya miaka kama 9 iliyopita, na kama unavyojua jinsi ambavyo miaka inazidi kwenda kwa kutokana na advancement ya cameras and stuff, vitu vingine hizi recording gears zote, mambo ya coloring, grading na vitu vingine kama hivyo, tuna develop. Lakini ukirudi miaka 9 nyuma tangu hii track ya Aje ama video ya Aje itoke, unaweza mwenyewe ukajihakikishia na kujionea kwamba kweli production kipindi hicho ilikuwa on point, sababu mpaka leo tukienda kuitazama kio bado ni kisafi vile vile, lakini pia hatuoni kama kuna ule uzamani ama usasa kwenye video hii kutokana na kwamba video bado iko standard ile ile, au sio? So shout out nyingi sana kwa producer, I mean kwa director ambaye alifanya hii kazi, ambaye si mwingine bali ni director Meji Alabi kutokea nchini Nigeria, ambapo video hii ilifanyika nchini South Africa. And of course ilikuwa ni kati ya perfect project kwa kutokea kwa mwaka huu wa 2016. So Ukiachana na uzuri wa video hii, hapo mwanzo ni kujuza kuhusiana na swala zima la exclusive ambayo leo kuitoa Alikiba kuhusiana na video hii. Kwanza kabisa alikiri kwamba kati ya video ambazo zimeshawahi kumgharimu kiasi cha pesa nyingi zaidi katika career yake ya muziki tangu anaanza mpaka sasa hivi, na hiyo interview sio ya muda mrefu sana, ni interview kama miaka miwili hivi iliyopita, ingawa hata huko nyuma pia kama miaka 5 iliyopita 6 aliwahi kuisema, na hata kipindi kile ambapo hii video inatoka aliwahi kuisema. Amekuwa akirudia rudia hivyo mara nyingi. Hii video ilimgharimu Alikiba kiasi cha dola 30,000, au sio? So hapa kwanza nikutoe wasiwasi. Achana na hizi videos ambazo tumekuwa tukiambiwa kwamba kuna milioni 200, milioni 100 ngapi, milioni, of course tulikuwa tunaongeza sifuri kipindi hicho. Wasanii wanajulikana ambao walikuwa wanaongeza sifuri, so haina need ya kuwataja hapa, na of course sijamwataki msanii yoyote, so msinishambulie kwenye comment section. So dola 30,000 hizo ni pesa nyingi sana. Ukiconvert kibongo bongo kwa sasa hivi, mimi nikiconvert hapa chap chap, nikicheki hapa naona dola 30,000 kwa exchange ya leo hii Tanzanian shillings, hii dola 30,000 za Kimarekani ukizileta kwenye Tanzania hela zetu za madafu unapata kiasi cha shilingi milioni 80 na milioni 81 tuseme approximately, kwa sababu hapa ni milioni 80 na laki nane, laki nane arobaini na hamsini na inaenda 58. So most likely hii ni milioni 81. So hizi ni pesa nyingi sana kuinvest katika video moja ambayo you're not very sure kama itaenda ama itaenda. So Alikiba ali break the news kutuambia ukweli kwamba hii ni kati ya project yake ambayo isha kumgharimu pesa nyingi kinoma noma, au sio? Achana na hizi videos ambazo anashoot sasa hivi na wale jamaa wa South Africa, nimewasahau jina lao. Anasema anashoot between dola 20,000 na dola 18,000, dola elfu ngapi hapo, lakini Aje bado imeendelea kuwa, na hizo ni project ambazo ziliachiliwa mwaka 2021, au sio? Kipindi ambacho ameacha album yake Only One King, au sio? So unaweza kuona tofauti kwamba mpaka sasa hivi latest kabisa miaka miwili iliyopita bado hajaifikia ile budget ambayo aliwahi kuifanya mwaka 2016. So inaonyesha ni kwa jinsi gani jamaa aliinvest kitu kikubwa sana katika hii project yake. Now, kitu cha kuchekesha katika hii video ni okay, ipo hivi. Sehemu ambayo alikuwa amefikia kina Alikiba na kuorganize vitu vyao ilikuwa ni mji mmoja, lakini kutoka hapa mji mmoja ndani ya South Africa kwenda mpaka hiyo location almost wanapanda ndege, au sio? So kilichotokea ni walikuwa wameandaa kila kitu kuhusiana na swala zima la production ya hii video, kwa maana ya mavazi na vitu vingine kama hivyo. Kama unavyoona, kama unavyojua mle katika video ya Aje, kuna vitu vingi sana ambavyo vimeonekana kwa uzuri zaidi. So vile vitu vyote vilikuwa vimeandaliwa, lakini at the end of the day mpaka wanapanda ndege, wanaondoka, wanafika eneo la tukio na kuanza kushoot, ndio wanakumbuka kwamba wamesahau zile suti zote ambazo walikuwa wameshonesha kwa designer. Jambo ambalo lilikuwa ni kichekesho kinoma noma. Lakini kama unavyojua nchi kidogo ambazo zimeendelea, kuna mambo unaweza uka solve mambo kuchap chap, au sio? So inavyosemekana ni kwamba wao walichokifanya ni kuamua kwenda maeneo ya karibu na kujaribu kutafuta ile costume ambayo kidogo inaweza kufanania na kile ambacho alikuwa amekiandaa, then baada ya hapo wakaendelea na kushoot video. So zile nguo ambazo tunamuona nazo Alikiba ni most of them hazikuwa zimeandaliwa, ni nguo ambazo alizipata maeneo ya pale pale ili kuokoa jahazi ya kwamba tumeshafika ile eneo, hatuwezi tukapostpone kwa sababu wamesha book maeneo ya kwenda, wamesha book location ya usio, na wametoa pesa nyingi, hawawezi wakaahirisha kwa sababu hawawezi wakaelewa kwamba leo ndio siku ya kushoot na mmeshalipia, so it's either mnafanya leo ama mkija kesho mnalipia pesa zaidi, kitu ambacho wao hawakuwa tayari kukifanya. That's why ikabidi tu force, na ndio maana unaweza kuona Alikiba amevaa koti la suti na shati, mara akona cap, ni vitu kama hivyo. So zile ni scenarios ambazo ni natural kabisa zilitokea kwa sababu walisahau mabegi ya nguo ambazo alikuwa anatakiwa ashuti nazo. So tukiachana na story hizo bwana, tangu kuachia kwa ngoma hii bwana, mwanzoni mwa mwezi Mei, mwezi wa 5 mwaka 2016, ngoma ya Aje bwana ilichukua miaka miwili zaidi mbele, kwa maana ya kwamba mwaka 2016 wote pamoja na mwaka 2017 wote Alikiba aliendelea kutikisa si Tanzania tu wala si Afrika tu, mpaka bara la Ulaya. Alikiba alifika na ngoma hii ya Aje kutokana na ukali wa hii ngoma, kutokana na kile ambacho amekifanya ndani ya hii ngoma, ilifanya Alikiba apae na kuondoka kabisa kabisa katika mipaka ya Tanzania, na si Tanzania tu na si Afrika, mpaka nje ya mipaka ya Afrika. Alikiba alifika na hii ngoma ya Aje kutokana na ukali wa hii ngoma, na ndio maana sasa hapa nakupa takribani tuzo 18 plus, yani tuzo 18 na zaidi ambazo Alikiba aliwahi kuzishinda kutokana na mafanikio ama ukali wa hii project ya Aje ambayo ilitoka mwaka 2016 mwanzoni kabisa. Na of course hapa nitakutajia zote, na of course nitakutajia kinamba ili of course tuendelee ku keep track na record ili tusipotezane mahali popote. So tuzo hizi ni kama zifuatazo, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakichanganya. Kuna wengi wanaosema kwamba tuzo zinazidi mpaka 24. Kuna wengine wanasema zinafika 24, kuna wengine wanasema zinafika 10, kuna wengine wanasema zinafika 16 and stuff. So hapa niko nazo zile ambazo nimeconfirm na nimekufanyia research, so sikwambii vitu vya kuambiwa. Yeah, so hapa nimefanya research na kupata hizi tuzo ambazo nitakutajia hapa. So tuzo ya kwanza alipata kupitia the WhatsApp Music Awards, ambazo hizi sio WhatsApp hii WhatsApp ya mtandao, hapana. Hii ni WhatsApp ambayo ni WhatsApp ina ile app ya juu Music Awards, ambazo hizi bwana Alikiba alijizolea tuzo mbili hapa, ambazo tuzo ya kwanza ilikuwa ni Best African R&B Video, lakini ya pili ilikuwa ni Best East African Video kupitia video hiyo hiyo ya Aje, ambayo hapa ni wimbo mmoja. So hizi tuzo zote ambazo nitakutajia ni wimbo mmoja tu, it's either audio, it's either Alikiba mwenyewe ama audio, lakini hapa topic ni Aje. So hii track ya Aje ndio ambayo ilimfanikisha Alikiba kushinda tuzo hizi zote ambazo nakutajia hapa. So tumeshaona ameshapata tuzo mbili tayari, Best African R&B Video pamoja na Best East African Video kupitia WhatsApp Music Awards. So zikafuata tuzo za BEFTA Awards ambazo hizi sasa zinapatikana ndani ya United Kingdom ama England. Hii ni Ulaya my friend, au sio? So hii inaonyesha kwamba hii ngoma kweli ilipaa na ikavuka mipaka ya Afrika na kuingia bara la Ulaya. So kupitia BEFTA Awards Alikiba alikusanyia tena tuzo mbili kukamilisha tuzo nne, ambapo tuzo ya tatu au tuzo ya kwanza aliyopata BEFTA ni Best African Act pamoja na tuzo ya pili ambayo ni Video of the Year. So hapa tunakamilisha tuzo nne, au sio? Now ukisogea mbele tena MTV Europe Music Awards, na hizi pia zinapatikana UK, au sio, huko kwa England. Hapa bwana alijishindia tuzo ya Best International Act wa Africa. Hii tuzo nitakuja kuelezea mwishoni kabisa baada ya tuzo zote kuisha. Kuna kisanga kilitokea hapa kumhusu Alikiba na msanii mwingine hapa hapa Afrika, lakini hii nitakuelezea mwishoni. So mpaka hapo Alikiba anakamilisha tuzo tano na track yake Aje. Tuzo zilizofuata ni NAFCA Awards, au sio? Hapa alishinda tuzo mbili pia ambazo ni Favorite Artist pamoja na Favorite Song kupitia hiyo hiyo Aje. Now sorry. Tukaendelea mpaka hapo, au sio? Mpaka hapo Alikiba na tuzo saba, au sio? Kutoka kwenye tuzo tatu tofauti, au sio? Ameshajikusanyia tuzo zake saba. Now hapa tunaingia kwenye tuzo zingine tena ambazo hapa sasa tunaingia kinyumbani nyumbani, ambapo kupitia East Africa TV Awards ama EATV Awards, moja kati ya tuzo ambazo zilileta gumzo sana hapa kibongobongo kutokana na mafanikio ambayo Alikiba aliyapata ndani ya tuzo hizi, mpaka maneno mengine yakaanza, oh jamaa anapendelewa na vitu vingine kama hivyo. So kuna vitu vingi sana viliendelea hapa katikati, na of course nitakujuza hayo yote kupitia hapa hapa na kupitia hiki hiki ambacho naendelea kuelekeza hapa. So kupitia the EATV Awards, Alikiba alijishindia tuzo zake tatu kukamilisha tuzo 10 mpaka hapo ambapo alishinda tuzo ya Best Male Artist, Song of the Year pamoja na Video of the Year. Akanyakua tuzo tatu katika usiku wa tuzo moja hizo za EATV Awards, au sio? Hapo anakuwa amekamilisha tuzo takriban 10, au sio? List bado inaendelea kupitia tuzo za ASFA Awards. Hizi zinapatikana nchini Uganda. Alikiba alijinyakulia tuzo zake mbili kukamilisha tuzo 12, ambapo alipata tuzo ya kwanza ambayo ni Most Stylish Artist in East Africa, lakini tuzo ya pili akajishindia tuzo katika kipengele cha Most Fashionable Music Video Africa, na hii ilikuwa haina mpinzani kutokana na mavazi ambayo alikuwa ameyatupia Alikiba mle ndani. Nashindwa kuimagine kwamba kama huyo designer hizo nguo ambazo alidesign wasingelisahau hilo begi, wangeenda nalo na wangeshoot nazo hizo video, wangeshoot nazo kwenye hii video. Nadhani ingekuwa ni noma zaidi ya hapo, kutokana na kwamba licha ya kwamba walijaribu kutafuta ku rescue situation ya kwamba chap chap tu solve hii situation hapa, tumalize tushoot hii video tuondoke, bado jamaa aliendelea kutokezea mpaka akashinda hii tuzo ya Most Fashionable Music Video Africa. Hii ni noma kinoma noma. So tukiendelea hapo tunakuja na Sound City Awards ambazo hizi zinapatikana nchini Nigeria. Jamaa anabamiza tukatoka Tanzania kaenda Ulaya, sasa hivi tunamia Nigeria baada ya kutoka Uganda. Kupitia Sound City Awards za nchini Nigeria, ambayo hii ni kampuni hicho ni chombo cha habari. Alinyakulia tuzo yake ya 13 ambayo ni Video of the Year kupitia Sound City Awards, na hii ndio kama ile na hii ndio ile tuzo ambayo mnakumbuka Alikiba hakuwa amehudhuria katika hizo tuzo kutokana na ubizi aliyekuwa nao ulioletwa na hii ngoma ya Aje, ambapo aliwashukuru watu waliompigia kura katika video na kushinda tuzo hiyo ya Sound City Video of the Year. Alikuwa kuna clip moja hivi alikuwa kwenye ndege, au sio, akashoot hiyo clip fupi kuwashukuru watu na vitu vingine kama hivyo. So hapa akawa amekamilisha tuzo ya 13. Tuzo ya 14 ilitolewa hapa hapa nchini Tanzania, ambapo hapa sasa Kuna hizi tuzo zilikuwa zimeanzishwa zinaitwa Tanzania Insta Awards za mwaka 2016. Kama unavyojua kipindi hicho ndo Instagram ilikuwa imeanza kupikia, ikawa talk of the town na vitu vingine kama hivyo. So tukawa tunazimika nayo kinoma noma mpaka tukaanzisha tuzo. Au sio? Unajua Tanzania tuna dogo eh. Yeah, so kupitia Tanzania Insta Awards mwaka 2016 Alikiba alishinda tuzo yake ya 14 ambayo ni top trending song. Kipindi hicho kweli song ilikuwa na trend na kila mtu akiingia Instagram amejiposti na clip chake ana enjoy. So hii hapa ilikuwa ni tuzo ya 14. E bwana, tuzo ya 15 Alikiba alishinda tena nchini Uganda, au sio? Baada ya kushinda zile tuzo mbili akarudi tena Uganda na kuchukua tuzo yake nyingine moja na kukamilisha tuzo 15, ambapo hapa kupitia tuzo za Best Celebrity Player Awards za nchini Uganda Alikiba alishinda Best Celebrity Player, au sio? Hizo ni tuzo 15 takriban. So tukiendelea kumiminika bwana, hapa tuzo ya 16 alipata kupitia tuzo za Wana Music Awards ambazo hizi za mwaka ni Wana Music Awards za 2016 ambazo hizi tuzo zinapatikana nchini Ufaransa. Hii ni Ulaya pia, au sio? So UK ameshinda tuzo mara mbili na hapa Ufaransa pia anashinda. So hii inamaanisha kwamba Europe jamaa kwa kipindi hicho alikonka, na hapa katika hii tuzo ya 16 ndani ya hizi tuzo za Wana Music Awards 2016 nchini Ufaransa, Alikiba alishinda kipengele cha People's Choice. Lakini ukiacha hii tuzo ambayo ameshinda ya People's Choice katika hizi tuzo za Wana Music Awards 2016 nchini Ufaransa, Alikiba alikuwa anagombea vipengele vitatu. Cha kwanza ndio hicho cha People's Choice ambacho alishinda, lakini vipengele ambavyo hakushinda ni Best Male Artist pamoja na Best Collab. Hizi zote mbili alikosa, lakini hii moja alikosa na kukamilisha tuzo 16 mpaka hapo. Upo mwana Mtanzania? Yeah, so that's what's up kuhusiana na tuzo ambazo aliendelea kushinda Alikiba. So hapo ndio mwaka 2016 alikuwa ameishia baada ya Alikiba kukanyaga tuzo 16, au sio, kama namba ya mwaka. So mshikaji alioa kinoma noma. So kuna mambo mengi ambayo yaliendelea na of course baadaye bwana, kama ambavyo nikujuza hapo mwanzo, ile tuzo ya MTV EMA ilileta shida kidogo kutokana na kile ambacho akilidai kwamba Alikiba bwana alipewa tuzo, lakini hiyo tuzo design kama alikuwa ameshinda, lakini okay, ni hivi Wizkid alipewa tuzo mwaka 2016, lakini ikaja kujulikana baadaye kwamba kura zilikuwa ni zimezidi za Alikiba, so ilibidi Alikiba astahili kupewa hiyo tuzo, na hapo ndipo ambapo ugomvi baina ya Alikiba pamoja na Wizkid ulianzishwa, na hiyo ni kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea baina yao wawili, baada ya Wizkid bwana kuambiwa kwamba hiyo tuzo hukushinda kwa haki, so inabidi umrudishie Alikiba, na of course Wizkid alienda hivyo na akarudisha hiyo tuzo na akafuta posti zote ambazo alikuwa ameziposti kwa ajili ya hiyo kuwashukuru mashabiki na vitu vingine katika hiyo tuzo. So of course ilimuuma sana Wizkid, lakini ndio hivyo bwana, ndio mambo ya dunia, au sio? Huwezi ukashinda kila siku. So Sony Music pia na wenyewe bwana walimuawadi Alikiba, walimuawadi Alikiba, walimpa tuzo Alikiba kulingana na mafanikio ya muziki huu ambao alikuwa ameuachia wa Aje, kutokana na kwamba mpaka muda huo alikuwa amefikisha views milioni 5 katika YouTube yake, kitu ambacho kilikuwa ni amazing sana kwa mpaka jamaa akaamua kumpa tuzo. Lakini pia nikujuze tu kwamba mwaka 2017 pia ndani ya tuzo za All Africa Music Awards, Afrima, au sio, nchini Nigeria bwana Alikiba alishinda tuzo zingine mbili, au sio, kupitia song hiyo ya Aje ambao alishinda kipengele cha Best Artist in group pamoja na African R&B and Soul. Kwa hiyo hapo tunakamilisha tuzo 18 ambazo nimezifanyia research na kujua kabisa kweli hizi tuzo Alikiba alikuwa amezipata. Nyingine ambazo amezipata Alikiba ni nyingi, lakini of course kwa hizo ambazo nimeconfirm nataka nikupe kitu cha uhakika, na hizo ndio tuzo ambazo Alikiba alikuwa amezipata. Lakini nikukumbushe tu Aje music video mpaka sasa hivi ipo YouTube, na of course iliachiwa tarehe 19 Mei mwaka 2016, ikiwa ni siku chache tu baada ya kuachiwa audio yake. Ina likes 80,000, lakini pia ina views mpaka naingia mitamboni ina views milioni 14,399,725, au sio? Lakini pia director wa video hii kama ambavyo nimekujuza ni best director kutoka nchini Nigeria ambaye anaitwa Meji Alabi, na of course location ilikuwa South Africa kama ambavyo nimekujibu hapo mwanzo. So hayo ni mengi ambayo nimekujuza kuhusiana na mwaka wa maajabu, mwaka ambao Alikiba amejitendea vitu vingi sana, au sio? Na ukumbuke tu kwamba huu ndio mwaka ambao Alikiba kwa mara ya kwanza alienda kuperform katika London Music Festival kwa mara yake ya kwanza kabisa, na hiyo ni kupitia hii song ya Aje. So unaweza kuimagine kwa jinsi gani ambapo ngoma hii ilimpa mafanikio makubwa sana mfalme wa Bongo Flava, mwanamuziki Alikiba kutokea Plus 255 nchini Tanzania, au sio? So that's what's up kuhusiana na huu mwaka wa dhahabu tunaweza tukauita katika career ya muziki wa Alikiba kutokana na kile ambacho alikuwa amekifanya kwa mwaka huu, na kupitia hii track moja tu ya Aje aliweza kuishangaza dunia na Afrika nzima kulingana na kile ambacho amekifanya na mafanikio ambayo ameyapata. So tunaelekea katika mwezi wa 6, au sio? Au tumeshaingia katika mwezi wa 6 ambao Alikiba anaelekea kuachia track yake mpya. Je, Unadhani atafikia mafanikio haya ambayo aliwahi kuyafikia na Aje? Of course jibu lako ni moja tu, unaweza kunidondeshea hapo kwenye comment section. Of course tukaendelea kusoma na tukaenjoy na nita reply of course kuhakikisha kwamba tunaenda sambamba. So nikushukuru wewe ambaye umetizama hii mpaka mwisho, na of course news kibao zitaendelea kukujia ndani ya wiki hii na weekend hii inayokuja. So hakikisha kwamba umesubscribe hapo chini, lakini pia umelike pamoja na comment pale ambapo unaendelea kutazama video hizi kutoka hapa hapa The Highlands Creation TV, ukiwa na mimi Boy Times, mshikaji wake ambaye anahakikisha kwamba ma news na exclusive yote ya burudani kupitia hapa hapa nchini Tanzania, Afrika na duniani kote unayapata bila kukosa. Cha kufanya ni kimoja tu, mtu wangu, usiwe hakikisha umesubscribe, lakini pia cha muhimu zaidi hakikisha umelike video hii wafikie watu wengi zaidi, ili tuende sambamba, tuendelee kukuza familia yetu. Until next time, peace out.